MTV1 Online inayokutangazia kwa njia ya mtandao kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni sehemu moja ya Afrika Mashariki. Mimi ni Tryphon Odas kutoka mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Unaweza pia kufuatilia mitandao yetu ambayo ni www.mtv1news.com au Facebook ni MTV News DRC, Twitter ama X at MTVDRC, LinkedIn ni MTV News DRC, pamoja na redio zinazotuunganisha kupitia FM Kivu Kaskazini. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na wakimbizi 610 warudishwa nchini Rwanda kutoka Masisi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanakamatiwa kule na FDLR, sasa wanarudia muinchi yao.
Mwanahabari Kasereka wa Beni Oicha Taipa afariki dunia.
Patrio Taipa alikuwa mtu ambaye alikuwa mpasha habari wa lugha la Kifaransa.
Hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo, msikilizaji na mtazamaji wetu. Karibu uweze kumakinika nami. Raia wa Rwanda 610 waliopata hifadhi nchini DRC tangu miaka ya 94 wameendelea kurudi kwao Rwanda kupitia mji wa Goma, ikiwa ni eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23, wakiwa na watoto, wanawake na mizigo na wazee pamoja na vijana wachache, idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto. Raia wa Rwanda zaidi ya 600 wamevuka mipaka ya Kongo hadi Gisenyi, Rwanda. Barume Sengiyumva ni mmoja wa raia wa Rwanda ambao wamekubali kurudi nyumbani kwao.
Hivi mimi naenda kabisa, mimi nafika Rwanda kwetu.
Unafurahi?
Ewa mimi napafurahia juu mimi napaona njoo mara kwanza kupafika.
Ulitoka huku kuwa na miaka mingapi?
Wanitoka huko na niko mjamzito mumimba ya mama, si nilikuwa na siku macho.
Ulikuwa unaishi kule Kongo wapi?
Nilikuwa naishi Kongo fasi kwenye wanataka nyamini wakule nyababisi, na fasi kwenye mimi natoka sasa ni Kalenga.
Sasa unaonaje mapokezi ya Rwanda hapa?
Ewa ninafurahia mapokezi ya Rwanda hivi, mimi napokewa sana hivi nami mimi nafurahia kwenda jamaa yangu huko Rwanda. Njoo yenyewe inanifurahisha tu kupanda hii aveni kuna nao kuna nikiwa Ritiko na sio Ritiko mbona gari namna gani?
Sasa ulijikutaka Mkongo?
Ah, mimi sikujua kitu nijikuta Mkongo, nizaliwa Mkongo mimi. Mimi wazazi yangu ni wa kutoka Rwanda. Hivi ndio nilifuata.
Jina lako?
Abe.
Jina lako?
Jina langu ni Balume Nsengiyumva Maira.
Ulikuwa unakaa wapi Kongo?
Kongo nilikuwa nakaa fasi ya Kirolirwe. Kwenye wanataka Karenga.
Na kule maisha alikuwa namna gani?
Ewa ni kule maisha ilikuwa trome juu ya vita na kitu tulihangaika kule parapara siku ya kwenye wazazi wangu na familia iko. Ndio ilikuwa inanitatiza kusema maisha haiendeke mzuri.
Eske unafurahi kwenda Rwanda?
Aone wewe peke yako. Mimi nafurahi kabisa, mimi nafurahi.
Unajua nini?
Juu mimi natenda ona jamaa yangu na kwenye wazazi wangu walitokeaga. Maki mimi natafuta kukaribia wazazi ndio maana.
Salama.
Aya we.
Umeingia kwa bisi sasa.
Hawa ninaelewa kabisa hii ndio litiko wanasema. Hivi niko naona kabisa kuko tofauti na Kongo huku. Hata Kongo nilizaliwa Mkongo, mimi niko tofauti na Kongo hapa kwenye mimi nafika. Na tuka kabisa hapa ni sawa.
Serikali ya Rwanda imesema raia hao wa Rwanda walikuwa wametekwa mateka na wapiganaji wa FDLR katika misitu ya Kongo DRC. Pacific Ishimwe, naibu meya wa mji wa Gisenyi, Rwanda, ameomba raia wengine wa Rwanda walioko maeneo ambayo mashariki mwa DRC tangu mwaka wa 94 kuweza kurudi nyumbani.
Hawa ni Wanyarwanda wenyewe wanatoka Kongo, walikuwa wanakamatiwa kule na FDLR, sasa wanarudia muinchi yao. Tunawakei, tunataka barudie mu familia zao, kisha baendelee mu développement ya pays yao.
Kuna message gani unayo kwa wale wanaobaki Kongo, Masisi, Rutshuru, wanadanganywa kwamba wakikuja hapa Rwanda inawaua ama inawaweka gerezani?
Message yenye tunataka bapatia ni kuambia benye bote banabakia bakuye, biko na témoignage ya bengine benye tulisha accueillir hapa, bakuye hapa ni sécurité, hakuna shida, tunaba introduire mu familia zabo na tunabaingiza mu développement mu programme chache chache za Rwanda, hakuna shida. Vraiment bakuye, tuko tayari, sie bote ba viongozi vyote kutoka Kuishi yulu kufika hapa chini, sie wote tuko tayari kubaaccueillir na tunafurahi kubaaccueillir kila siku.
Mchakato huo unafanyika kwa ushirikiano wa UNHCR na uasi wa AFC M23 ambao wanaendelea na msako kwa sasa katika sehemu mbalimbali wilayani Masisi, Rutshuru, pembezoni mwa Goma. Kuhusiana na hatua hiyo, kwa njia ya simu, Austeri Marivika amezungumza na Justin Mwana Tabu, mchambuzi wa siasa akiwa mashariki mwa Kongo DRC.
Nafikiri kwamba ni kazi ambayo inafanyika kwa ajili ya kuweka utofauti kati ya wale ambao ni Wanakongo huku na wale ambao ni Wanyarwanda ambao inabidi warudi kwao, ambao waliokimbia vita ya toka zamani, ambao walibaki huku wakihofia maisha yao kurudi, usalama wao kurudi Rwanda, walibaki huku. Wamoja wao walikuwa wanashikiliwa na wapiganaji ambao saa zingine hawakuwa wanapenda kurudi, sababu walikuwa wanaamini kwamba kuna siku wataingia Rwanda kwa kupigana wakomboe tena nchi ama wachukue utawala kusudi watawale. Lakini sababu miaka inaendelea mbele na hawana sapoti yoyote ile, ni kusema kwamba ni wajibu wao kuweza kujisalimisha na kurudi. Na hawa ambao wanarudi wakiwamo wanawake na watoto, ni sababu tu wanaona kwamba hakuna tegemeo lolote lile kubaki hapa nchini Kongo. Ni wajibu wao kurudi kwao, ndio maana wanarudi na wanakubali na wanarudi. Inaonekana kwamba wale ambao ni wanaume wanaobaki ni sababu tu ya kujiuliza, je, tukirudi kutakuwa kipi? Ndio maana wanasukuma watoto kwanza mbele na wanawake, alafu wakikuta kwamba watoto na wanawake wamepokelewa vizuri, na nafikiri kwamba watakuja, sababu haitawezekana waendelee kubaki misituni kwa M23 ikiwa inakaa hapa na kuweza kuchukua jimbo lote hili, itakuwa vigumu kwao kubaki porini. Nao muda wa siku nyingi watarudi.
Lakini yes, lakini Justin, kwa nini hawakurudi wakati kulikuwa serikali ya Kinshasa hapa?
Inaonekana mkazo kuhusu hilo haikuwa inawekwa zaidi kabisa, sababu kama mkazo ulikuwa unawekwa na kama serikali ilikuwa ijihusisha na jambo hili kupitia jeshi lake kusema kwamba warudi makwao, serikali ingeweza kuwarudisha kwa urahisi, lakini inaonekana kwamba mkazo haukuwepo. Sasa kwa wakati wa M23 kuna mkazo, sababu kuna hali ya vita ambayo inaweza ikazuke huko na wanahofia maisha ya wanawake na watoto wao, ndio maana wanasema tuangalie watakavyopokelewa huko, alafu nasi tutakuja, sababu M23 itatumia mtutu kama wakikataa kutoka porini.
Na ukiangalia baadhi yao ambao tumekutana nao, wengi wanasema walizaliwa Kongo na wengine wanaendelea kuzaliwa Kongo na wengine waliingia Kongo wakiwa watoto wa miaka 2. Sheria zinasemaje za kimataifa? Mtu akizaliwa hapa awe raia wa hapa ama rudi kwenye babu zake?
Jambo la kuelewa ni kwamba cha msingi kwamba walitoka Rwanda, hicho ni cha kuelewa kwa mwanzo. Wale ambao walikuwa watoto ambao waliotoka Rwanda, waliokuwa wakubwa ambao waliotoka Rwanda, wanajua mali walipotoka, wanajua kwamba wao ni Wanyarwanda, wanajua kwamba nchi yao ni Rwanda. Wamekuja hapa na wamezaa watoto hapa. Wale watoto ambao wamezaliwa hapa wanaweza wakaamue hata siku nyingi baadaye watakapokuwa wakubwa, hata kama wameenda Rwanda, lakini wakielezwa sheria ya nchi, wakijua kwamba sheria ya Kongo
Ndio maana.
sheria itakuja nyuma, lakini ukoo wa mtu alipotoka, wazazi wake walipotoka, huo ndio unamkokota. Ndio maana wanarudi kwa urahisi.
Na tukitoka huko tuelekee huko Beni ambako mwanahabari Kasereka mmoja wa Oicha huko Beni Taifa Fariki Tuipa alikuwa mmoja wa wanahabari wenye juhudi kubwa katika kuripoti matukio ya mauaji na mashambulizi ya raia wilayani Beni, akifanya kazi katika mazingira magumu. German Hassan Kawere na taarifa zaidi.
Mwanahabari huyu ambaye anajulikana kwa juhudi yake alikuwa mwanahabari wa Kifaransa kunako Redio Muungano tawi ya Oicha wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Kifo chake kimepokelewa mapema ya leo.
Na baadhi ya jamii yake inayopatikana katika mji wa Oicha. Wanahabari kama vile raia walipokeaje kifo hicho na walikuwa wakimfahamuje Kasereka wa Ngoma Taipa Patriot? Nimezungumza naye Dimashi Kamate, mshirika wa karibu wa Patriot Taipa, akiwa kwa sasa katika mji wa Oicha.
Patriot Taipa alikuwa mtu ambaye alikuwa mpasha habari wa lugha la Kifaransa, yule ambaye alionyesha fursa yake kwa kupaza habari kwa raia, kwa kuleta habari kwa raia. Na hasa zaidi Patriot Taipa alikuwa akijiingiza sana kwa mambo ile ambayo inahusika na usalama. Nikusema kwa sasa sisi tunashtushwa, tunakuwa na pigo ya moyo sana kabisa kwa kupoteza huyu ndugu yetu. Tuliishi naye vizuri, tuliishi naye ndani ya upendo, tuliishi naye ndani ya umoja, na alikuwa na bidii, alikuwa pia kati ya wakosoaji ya wapashaji wa habari wengine, hasa zaidi wale ambao waliingia ndani kwa sasa.
Wanahabari walikuwa wakiishije naye Patriot Taipa? Tresor Malu ni mwanahabari kunako Radio Moto Beni.
Particularite ya kwake alikuwa anapenda ajue uhakika, hata kama kisa kia mauaji kilikuwa wapi mbali, atapenda afike pale na ajionee yaliyopitika, na ni yeye alikuwa anatupatia habari zile ambazo zingali motomoto, kwa sababu alikuwa suja. Wataua watu sijui huko Mambelenga, huko Mamove kwenyewe watu wengine walikuwa wanaogopa kufika, lakini yeye atafika pale na atapata habari motomoto ya pale, na ni yeye ambaye tutamuita anatupa habari hizo kama kawaida. Pia mtu ambaye hakukuwa ferme, hakukuwa anajifunga mwenyewe, alikuwa anakaribia watu.
Vile vile mashirika za kiraia zikitoa pia ushuhuda wake kwa kazi aliyekuwa akifanya Patriot Taipa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Meleki Mulala ni kiongozi wa muungano wa mashirika mapya za wananchi katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini wilayani Beni.
Mimi namtambua sana kupitia habari analeta, ni kusema ni kati ya watu wanaleta habari motomoto, wanakuwa na bidii ya kwenda kufanya kazi ya kuchukua habari, yani kusema ni mtu anapenda terrain ama nafasi ambako kunapatikana habari, na ni mtu ambaye anajitoa, anapenda nchi ya kwake, alikuwa anapenda nchi ya kwake. Na wakati ndasema alikuwa anapenda nchi ya kwake, huyu Taipa Patriote alikuwa anafika kabla wengine wapasha habari wafike.
Kumbuka kwamba Patriot Taipa ni mwanahabari shujaa katika wilaya ya Beni na amefariki katika mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Hasani Kiawere, MTV News.
Tukibaki kwa Hassan Chawele, ni kwamba serikali ya Burundi imepiga marufuku vitambulisho kutoka eneo la waasi wa M23 kuingia nchini humo, huku tayari kukiwa waathirika kama anavyosema Gerwan Hassan Chawele aliyoko mjini Beni, mashariki mwa taifa la DRC.
Hatua hiyo ilitolewa na kituo kikuu cha polisi cha uhamiaji na msingi wa kifungu cha 5 cha sheria ya amri ya nambari 1/25 ya Novemba 25 mwaka 2021 inayoongoza uhamiaji. Raia 8 hao walikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bujumbura wakati walihakilisha hati zao zinazochukua mihuri maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23. Alesi Wako, mbunge wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Kivu Kaskazini, ameshuhudia hatua hiyo ya serikali ya Burundi.
Watu wanateseka kunako boda zote za inji za Burundi. Kama wakongomani wenye wanatoka Goma, Bukavu kufika hapo wanafukuzwa sawa nyama na serikali ya Burundi, na hiyo tunasema inakuwa ukiukaji ya haki ya binadamu yenye haikomba inaendelea, siritu inji yenye inakuwa inji rafiki sawa sawa Burundi. Wenye wanaikaa Goma haiko kusema wote wanakuwa wana memba ya M23, na hiyo mpango inaendelea kutesa wakaaji kwa bure. Ni kusema wakaaji wanapashwa tembea namna wanapenda. Tunashangala serikali ya Burundi kukamata hiyo mpango. Kama unakuwa na passport yenye kunakuwa saini, unatoka Goma na hiyo passport, unatoka Bukavu na hiyo passport, hautaingia kwa muji ya Burundi.
Raia wa Bukavu wakiomba hatua hiyo kusimamishwa kwa haraka. Tumezungumza na Rock akiwa katika mji wa Bukavu.
Hatufurahi kwani kama vita ilifika haiko kosa yetu, na sisi wakaaji nawaza tuko na droit ya kusafiri, tuko na droit ya kufanya vitu vingine, na ikiomba ile ma document zikuwe, nadhani ni vizuri zikuwe juu zitusaidie, zitupermettre kusafiri na kufanya vingine vitu. Nadhani haiko vizuri kabisa.
Vilevile tumezungumza naye Rodrigue Vutala, mkaaji wa Kivu Kaskazini, akiwa kwa sasa katika mji wa Kinshasa.
Serikali ya Burundi ni mojawapo ya serikali kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, moja tu ambayo tunaweza sema ndio inaungana serikali ya Kinshasa, ambayo kumbuka kwamba ilituma wanajeshi wake kuja kupambana waasi wa M23 huko Uvira na katika maeneo mengine, kusema ni taifa la rafiki karibu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hatua hii inaweza kuathiri uchumi kwa namna nyingine wa wananchi, na hii inaonyesha hadharani kwamba pia inaunga mkono serikali ya Kinshasa.
Pengine kitu gani kifanyike kwa haraka?
Kile ambacho kinaweza kufanyika ni kwamba serikali ambayo imeanza mazungumzo na M23, mazungumzo na Rwanda, waonyeshe mafikiano ya mazungumzo yao, wafanye haraka ili wananchi warejelee kazi zao za kawaida. Imagine kwa sasa, fikiria, hakuna benki ambayo inafanya kazi katika maeneo yaliyo chini ya uasi wa M23. Ni kusema wananchi wanaishi maisha mabaya sana. Serikali imefunga mabenki na hiyo ni raia ndio wanalipa wasichokijua, ambacho vita hawakutaka vita vije, vita vimekuja na lazima serikali ya Kinshasa ione vipi itasaidia wananchi.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina mtazamo gani? Chabola Tumba ni mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Batu ya M23 habana ruhusu ya kufanya vile. Batoto wa Kongo yote il faut badépendre na gouvernement central. Ndio iko naonesha que ba M23 abakuya jua basaidia inchi, il faut batoke, baacha ile fujo banafanya ku Kongo, baacha batoto wa Kongo.
Kumbuka kwamba uamuzi huu ni sehemu ya kwanza ya Burundi ya kulinda uadilifu wa mipaka yake, kuimarisha usalama wa kitaifa na kuashiria kukataa kwake utambuzi wowote kamili wa miundo ya kiutawala kutoka vikundi vyenye silaha. Pia inaonyesha busara wa kidiplomasia katika uso wa kutoa utulivu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Hassan Kiawere, MTV News DRC.
Katika mji wa Butembo, wafungwa zaidi ya 20 wamechukuliwa katika kile wanachokiita msamaha wa rais wa taifa hilo, lakini wengine bado wakilalamikia hali mbaya ya maisha gerezani, kama anavyoeleza Rosi Kahamba Tuombeane, wanaharakati eneo la Butembo.
Huru kiongozi, sababu ni rais mwenyewe ndiye alisaini kuacha kwa huru, lakini tunapenda tena tupate tena sauti kwa sababu ni wengi sana kabisa katika jela ya Kakwangura ambao wamefungwa bila hatia yoyote, kwa ngambo ya kiusalama, kwa ngambo ya kijamii, ubakaji na wengine mambo ambayo ama hata udongo, watu wanateseka huko. Tunapaswa tukishukuru rais, tunaomba vile waziri anayehusika na mambo ya haki apime kufanya juu chini kwa kuchunguza kabisa, pamoja na mawaziri zengine dosari za watu wanaokuwa huko, ili wale wanaofungwa kwa bure waondoshe, sababu wengi sana wanaweza kuwa zaidi ya 300 kama vile tuliweza kufanya utafiti wetu huko. Waache huru, sababu watu wameteseka huko kwa vita kwanza, na waache kuteseka huko kwa sababu wanateseka, wanakosa chakula, wanaishi kama watu ambao haiko wanadamu. Ni hiyo tu ndio tutaomba, tushukuru kwanza, lakini tunasema kukuwe tena hatua ingine kwa ngambo tu ya rais kwa kusamehe wamoja ambao waliweza kuingizana katika makosa, lakini kuna sasa wengi ambao wako huko bila hatia yoyote, bila kosa hata moja, nao waondoshwe basi, sio tu Butembo, Beni, hata fasi kwengine kote ambako kuna ukosefu wa usalama, watu wametoshwa. Najua kwamba Bunia nako kuna watu wengi ambao wameteswa bure, wametoshwa Beni, wamepelekwa huko, hata huko kwenye jela kuu ya Makala kuna wakaaji wengi ambao wametoshwa Beni sababu ya mambo ya usalama, ambao hawana hatia yoyote, lakini sababu hawana watetezi, hawana kitu yoyote, hawana watu huko hapo Kinshasa, wanateseka bure katika jela na haki zao zinanyimwa kwao.
Hali ya wafungwa kwa jumla Kongo ikoje kiutu?
Kiutu kabisa, hali ni mbovu sana, watu wanateseka, hawalali, Wanalala kwenye udongo, kwenye cement ambayo ni hatari kwa afya ya mtu. Hawajifuniki, hawale, wanasongana, hata wanaweza kosa kwa kuikaa, wengine wanalala wakisimama, na wengi ndio maana wameweza kuwa na magonjwa ya miguu kuvimba sababu ya kumfanya usiku na mchana wote wakisimama. Wengi wanateswa kwenye misalani ya huko kwenye jela sababu hawana watu ambao waliwalipia, sababu kufatana na hiyo mambo yanayotendeka kwenye jela. Kifupi, watu, jela za Kongo zimekuwa kaburi kabisa, zimekuwa haziheshimii haki ya binadamu. Tunaomba sana serikali yetu ifanye juu chini. Jela sio nafasi ya kufa, sio kifo. Jela ni nafasi ya kuweza kunyorosha masikio ya watu ambao wamefanya makosa, na jela sio nafasi kwa kupeleka kila mtu. Wale wasiokuwa na makosa wasiteseke bure. Jela ni nafasi ya kufunza watu wajikaze. Jela zetu kabisa zifanane jela za nafasi nyingine, wajenge jela nzuri na waache wale ambao hawana makosa, kwa sababu ndio wanajaza jela za Kongo. Wale ambao hawana hatia yote ndio wamekuwa wengi. Wakitosha basi wale wanaokuwa na makosa wataishi kama watu.
Nam, ni hayo tu kwa siku ya leo. Karibuni tena na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii tuliotaja hapo juu. Mimi ni Tryphon Odas, asante na nikutakia jioni njema.